Poa bro. Ah, inakuwaje mwana?
Poa kwaje?
Poa kama kawa.
Kama kawa.
Vipi yule mchizi uliokuwa unamuulizia umemwona?
Mchizi?
Eh.
Hapana.
Hujamuona?
Mm.
Ah, poa mwanangu.
Poa poa.
Mimi na wewe.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Pole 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 pole. Mama, nimekuja mbio mbio.
Eh.
Unipigia simu. Pole pole.
Eh.
Shangaa simu hauna.
Ah, simu mwanangu ilipoanguka hapo imeibiwa. Na Monica hata hayupo, sijui amekwenda wapi, amekimbia.
Kisa cha kukimbia?
Sijui mwanangu. Mbaya yule mwanangu Monica alitaka mimi kuniua.
Lakini mama, mimi mara ya kwanza nikuuliza, huyu umemtoa wapi? Sema huyu mwanangu. Sasa mimi sitaki kumuona. Mbona kivipi? Sisi tupo wawili, mimi nafahamu. Na mwingine yule hayupo. Lakini nabaki peke yangu. Sema huyu mama, huyu mgeni au ni mwanae. Ngashangaa. Bidi nikuache basi kwanza sema wewe mama, jiangalie sasa muone sasa madhara ya kupokea watu ambao wewe haufahamu.
Ah, mwanangu sikio la kufa lisikii dawa.
Mm.
Eh, mwanangu.
Sasa mama, mimi kuhusu swala lako la simu nitafuatilia. Na kuhusu Monica mzuri kosa lake amelifahamu, maana amekimbia. Pangichimbika hapa.
Sawa mwanangu.
Eh, mama usijali, utapona na simu yako itapatikana. Hali yako kama zamani itarudi, sawa?
Sawa mwanangu.
Eh, sawa sawa. Kidogo winginani mimi nende kidogo nikufuatilie simu, sawa?
Ah, sawa mwanangu.
Wewe utapona tu.
Ah.
Pole pole.
Purchase your tracks today.
Kwani huyu jini ananitafuta nini? Kumbe nyumba kubwa ndo jinsi zilivyo. Nimekoma, ila ngoja nitafanya kitu ili nitoke humu ndani. Na bosi simuelewi hata kidogo. Ngoja nitafanya lindo, halafu tutaonana tu. Subiri.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Oa, vipi wewe? Vipi baba, mbona unasimama mlangoni? Oa. Oa, nipishe basi mwanangu.
Hakuna mara simu.
Simu gani?
Simu unayoiuza.
Nani kakwambia mimi nauza simu?
Watu wanasema wewe afumu, wewe ni dalali mzoefu.
Ah, poa. Kama michongo ya simu fresh. Ah, tambo ile hapo. Kagua kila kitu fresh. Hiyo simu haina kipengele chochote, labda kipengele lete wewe. Hiyo simu iko vizuri kabisa mwanangu. Nataka 50,000 tu icheki hapo. Poa, vipi wewe? Sasa unaondoka wapi? Sasa simu unaondoka nayo wapi sasa? Poa wewe. Poa mwanangu wewe. Unajua unaletea ugegee. Umetaka simu, nimekupa simu, mbona unaondoka nayo? Hela yenyewe iko wapi sasa?
Unataka nini? Nataka hela?
Hela yenyewe iko wapi sasa?
Nataka hela?
Ndio nataka hela. Mimi si dalali babu.
Ah, subiri nipe hela sasa. Mama. Mama. Njoo mara moja.
Karibu mwanangu.
Purchase.
Naam mwanangu.
Mama.
Ah, alhamdulillah. Asante sana mwanangu. Simu yangu imerudi. Ila mwanangu, haya mambo tuyaache. Turudi kwa Mungu wetu. Tutayapata haya mambo mpaka lini? Tukirudi kwa Mungu wetu tutakuwa watu wazuri sana.
Mama.
Eh, mwanangu.
Mambo haya nafahamu, lakini sasa nikaacha mpaka Jambo langu litimie. Nataka jambo langu liishe. Na mimi na imani jambo langu Brian atalimaliza. Na mambo yote yakishakaa sawa haya, nipo radhi kumrudia Mwenyezi Mungu.
Haya mwanangu.
Sawa.
Brian! Baba. Brian!
Nakuomba uforo zari.
Kwa nini nivue rozari?
Mimi ni asili.
Inakuwa asili eh? Yaani bora kwa asili hivyo hivyo. Sio kwa ajili unavyonisumbua hivyo. Kila siku nakuota wewe, kila siku unanitokea. Sasa ile pale sivui. Sivui. Nasemaje? Hayupo.
Mwingine amekimbia.
Purchase your tracks today.
Ana bahati kubwa sana. Yaani nimpanga nimfanye kitu kibaya. Wewe mtu kaanguka. Bado msaidie mpaka simu pia namuibia. Serious kweli? Ana bahati kubwa sana. Mbavu zake.
Oh, kumbe yule jini anayeogopa rozari. Asa subiri, atakuja hapa. Nikimuona tu, mbona ataivaa rozari? Ndio mwisho wake atapokufa hapo. Nitamtetemesha. Subiri.
Vipi Lua?
Mama. Mama. Mama.
Itakuwa fundisho kwa watu wote kwamba kila kazi unaofanya sio kazi nzuri, ni kazi mbaya. Sasa kama hivi kazi hii mjini umenitokea kama hivi, siku ya kwanza tu ni kweli welcome the house. Ili fundisho kwa Waislamu wote kudharau dini ya